Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Maandamano nchini Brazil wakielekeza ghadhabu zao kuhusu idadi kubwa ya vifo kutokana na virusi katika taifa hilo. Makamu wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar pamoja na mkewe waanza kujitenga baada ya kupatikana na virusi vya korona. Na polisi nchini Afrika Kusini wakabiliana na wanaouza sigara na pombe kipindi hiki cha marufuku kwa lengo la kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Kwa mara nyingine, Rais Trump amelishambulia shirika la afya duniani WHO kwa namna lilivyoshughulikia mlipuko wa virusi vya korona wakati ulipobainika nchini China. Katika barua aliyoandika kwa shirika hilo, ametoa muda wa siku 30 kufanyike mabadiliko au ataendelea na mpango wa Marekani kujiondoa kama wanachama na kusitisha kabisa ufadhili wake kwa shirika hilo. Barua hiyo kwa mkurugenzi mkuu Tedros Adhanom Ghebreyesus, Trump anasema kuwa makosa ya mara kwa mara ya Bwana Tedros na WHO yamesababisha hasara kubwa duniani. Bwana Trump amelikosoa shirika la afya duniani mara nyingi akisema WHO inapendelea China. Beijing wamejibu barua hiyo kwa hasira, wakiwalaumu Marekani kwa kufanya kile inachosema kuwa ni kujaribu kujiondolea lawama kwa namna walivyoshughulikia janga hili vibaya nchini mwao. Bado Marekani ndiyo nchi iliyoathirika zaidi duniani. Idadi ya maambukizi ni zaidi ya milioni 1.5 na zaidi ya watu 90,000 wamefariki dunia. Hiyo ni karibu thuluthi moja ya maambukizi yote duniani ambayo yamefikia milioni 4.8. Barua ya Trump inajiri wakati baraza kuu la WHO linakutana kwa siku ya pili kwa njia ya mtandao. Jana mkurugenzi mkuu wa WHO alisisitiza kuwa uchunguzi huru wa namna walivyoshughulikia mlipuko utafanywa haraka. Pia aliipongeza China kwa kile alichosema ni kuwa wazi. Katika kongamano la jana, China ilikubali kutenga dola bilioni 2 kukabiliana na janga la virusi vya korona katika muda wa miaka 2 ijayo, na pia kutangaza kuunga mkono uchunguzi wa kujua chanzo cha virusi hivi. Hii ni baada ya kupinga wazo hilo hapo awali. Katika majibu kwa barua ya Rais Trump, Muungano wa Ulaya umetangaza kuunga mkono shirika la afya duniani moja kwa moja. Mfumo wa afya katika mji mkubwa zaidi nchini Brazil, Sao Paulo, unakaribia kuporomoka kutokana na kuzidiwa na idadi ya wagonjwa wa korona. Kwa mujibu wa meya wa mji huo, Brazil ni ya 4 duniani kwa idadi kubwa ya maambukizi ya korona, na kuna wasiwasi kuwa watu wengi katika miji ya Brazil, akiwemo rais wa nchi hiyo, wamekiuka masharti ya msingi. Hii imeongeza mzigo zaidi kwa mfumo wa afya ambao tayari umezidiwa. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Hivi inabidi wafe watu wengine wangapi ili serikali iweze kuchukua hatua? Ndio ujumbe kutoka mojawapo ya mitaa ya mabanda mikubwa zaidi mjini Sao Paulo. Wakazi waliandamana hadi afisi ya gavana huku wakijaribu kuweka umbali baina yao, jambo ambalo si rahisi kwa kitongoji kilicho na idadi kubwa sana ya watu. Sufuria yangu haina chochote, anasema bwana huyu. Watu wanahisi serikali imewatelekeza wakati wa shida. Idadi ya maambukizi inazidi kuongezeka na hali bado haijadhibitiwa. Inatarajiwa amri ya kukaa ndani yenye masharti makali zaidi itawekwa hivi karibuni. Lakini huku idadi ya vifo ikiongezeka, watu wanazidi kupuuza kanuni za kuweka umbali. Jumapili, meya wa mji ulio mkubwa zaidi nchini Brazil alionya kuwa idadi ya vitanda vya wagonjwa mahututi inapungua kwa kasi kubwa na akawasihi watu wawajibike wenyewe katika kupunguza kuenea kwa korona.
É difícil acreditar que alguns
Ni vigumu kuamini viongozi wanachezea kamari maisha ya umma. Hawajali vifo. Ni jinai ya kutowajibika.
Ni shutuma wengi wanaelekeza kwa rais mwenyewe Jair Bolsonaro. Kwa mara nyingine mwishoni mwa wiki aliendelea kubeza kanuni za watu kuweka umbali baina yao na kuvunja sheria zilizowekwa na wizara yake ya afya. Mjini Rio, mfumo wa afya uko pabaya. Hospitali za viwanjani zinajaa haraka, pia vyumba vya kuhifadhi maiti.
Madaktari wanaonya hali itakuwa mbaya zaidi katika majuma yajayo.
Sijaona kitu kama hiki. Niliugua COVID-19. Simjui mtu yeyote ambaye hajaambukizwa, lakini wote wamerejea kazini.
Kwenye mitaa ya mabanda watu wanaambiwa wakae ndani. Mitaa kama hiyo mjini Rio ndiyo yenye uhalifu mkubwa zaidi duniani, lakini COVID-19 inaleta maafa makubwa kuliko uhalifu. Mwishoni mwa wiki barabara za mjini Rio zilijaa watu licha ya amri ya kutotoka nje, lakini fuo za mji huo zitakaa bila watu kwa muda. Peter Musembi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Naam, nako Afrika mataifa yanalazimika kufanya maamuzi magumu wakitafakari kama wataendeleza masharti ya kutotoka nje au kuyalegeza na kuanza kufufua uchumi. Kuna zaidi ya maambukizi 81,000 kote barani na zaidi ya vifo 2700. Afrika Kusini ndio ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi ikiwa ni zaidi ya 16,000. Wakati wa kongamano la WHO, waziri wa afya wa Kenya Mutahi Kagwe alisema nchi hiyo ilikuwa inapiga hatua kupunguza kasi ya maambukizi, lakini Kenya inaendelea kutoa takwimu za wagonjwa kila siku. Serikali imekosolewa kwa namna inavyokabiliana na janga la COVID-19, nchi hiyo sasa ikiwa na maambukizi karibu 1,000. Ijumaa wiki iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta aliongeza muda wa masharti ya kuzuia kuingia au kutoka maeneo fulani ya nchi hiyo kwa siku 21 zingine. Serikali ya Nigeria nayo inasema bado mazingira si sawa kulegeza masharti zaidi na kufungua uchumi wa nchi. Lakini serikali ya jimbo la Kano katika nchi hiyo imeruhusu swala ya Ijumaa na ya ile ya Idul Fitri kufanyika baada ya ombi kutoka kwa baadhi ya viongozi wa dini. Hata hivyo, sherehe za Eid hazitaruhusiwa. Maimamu pia wameagizwa kuhakikisha kuwa waumini wanavalia barakoa na kukaa hatua chache kati ya mtu mmoja na mwingine, pamoja na kunawa mikono. Jimbo la Kano ni mojawapo ya yaliyo na maambukizi mengi zaidi. Sudan pia imeongeza muda wa kutotoka nje kwa wiki mbili zaidi kuanzia leo katika mji mkuu Khartoum. Hiyo ni ya Sudan. Sasa tukielekea kule Sudan Kusini, naye makamu wa rais wa kwanza nchini humo Riek Machar ameanza kujitenga kwa muda wa wiki mbili baada ya kupatikana na virusi vya korona. Mkewe ambaye pia ni waziri wa ulinzi Angelina Teny na wafanyakazi wengine pia wameambukizwa korona. Machar alipimwa baada ya mwanachama mmoja wa kikosi kazi kinachoshughulikia COVID-19 kuugua virusi hivyo. Hadi kufikia sasa Sudan Kusini ina maambukizi 340 huku watu 6 wakifariki dunia kutokana na ugonjwa huo. Na kama anavyoripoti Emmanuel Igunza, COVID-19 imeleta changamoto kubwa kwa taifa ambalo linakabiliwa na baa la njaa na msukosuko wa kisiasa.
Februari mwaka 2020, aliyekuwa kiongozi wa waasi Riek Machar anaapishwa kama makamu wa kwanza wa rais. Hii ni kufuatia makubaliano ya amani yaliyolenga kumaliza miaka 6 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Na mojawapo ya shughuli zake za kwanza ni kuongoza kikosi kazi kilichotwikwa jukumu la kusaidia taifa hili changa zaidi duniani kukabiliana na virusi vya korona. Lakini juma lililopita, mmoja wa wanachama wa kamati hii aliambukizwa maradhi hayo na kikosi kazi kizima kikalazimika kupimwa. Hapo jana, Machar alitangaza kwamba pia yeye ana virusi vya korona.
I, the deputy chair of the
Nataka kusema kwamba mimi kama naibu mwenyekiti wa jopo kazi hili nimepatikana na virusi vya korona. Kuna wanachama wengine pia wa jopo hili ambao walipimwa na wamepatikana na COVID-19. Wakati huu naweza kusema pia kwamba Mama Angelina Teny ambaye ni waziri wa ulinzi pia ana virusi hivi. Lakini wenzangu wengi ambao wana korona wako katika hali nzuri.
Sudan Kusini hadi sasa ina maambukizi zaidi ya 340 za virusi vya korona na vifo 6. Wiki iliyopita, Umoja wa Mataifa ulisema watu wawili wanaoishi katika kambi baada ya kufurushwa makwao walipimwa na kupatikana na virusi hivi. Hii imeibua hofu kwamba COVID-19 huenda ikaenezwa haraka katika kambi zilizojaa.
Now, there are tens of thousands of
Kuna maelfu ya watu waliohamishwa humu nchini wanaoishi katika kambi hizi na wanaishi katika hali duni, na nadhani kutakuwa na ugumu mkubwa kwa sababu utawakuta watu wengi wanaoishi katika nyumba moja bila tuseme maji safi, na hii itakuwa vigumu sana kwa watu kama hawa kuheshimu masharti ya kujilinda, Kutokaribiana, kuvalia barakoa, vitu kama hivyo.
Miaka 6 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na umwagikaji mkubwa wa damu umewaua maelfu ya watu huku mamilioni zaidi wakitoroka makwao. Mfumo mzima wa afya nchini umeharibiwa kabisa na unategemea pakubwa misaada na wahisani wa kimataifa. Mkataba wa amani uliosainiwa kusimamisha mzozo umeshindwa kumaliza mateso ya mamilioni ambao sasa wanakabiliwa na baa kubwa la njaa. Pia mafuriko mazito na nzige wa jangwani wameharibu maeneo makubwa ya mashamba na chakula kidogo kilichosalia. Wachambuzi wana wasiwasi kwamba kuongezeka kwa kesi za COVID-19 kunaweza kutumbukiza nchi hii katika janga kubwa zaidi la kibinadamu. Emmanuel Igunza, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Hamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Siku moja baada ya Tanzania kutangaza kufunga mipaka yake na Kenya kufuatia tangazo kama hilo hilo kutolewa na Nairobi, balozi wa Kenya nchini Tanzania amezungumza na waandishi wa habari akitoa wito wa kuimarishwa kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Jana mkuu wa mkoa wa Tanga, Tanzania, alitangaza kufunga mpaka wa Kenya upande wa Horohoro baada ya Rais Uhuru Kenyatta Jumamosi iliyopita kutangaza kufunga mipaka yake na Tanzania pamoja na Somalia ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Uhusiano wa Tanzania na Kenya eneo la mipakani umezorota kutokana na jinsi nchi hizo zinavyoshughulikia janga la korona. Kutoka Dar es Salaam sasa naungana na mwandishi wetu Sammy Awami kwa maelezo zaidi. Sami, balozi wa Kenya Dan Kazungu leo amezungumza na waandishi wa habari. Nini hasa kilichojiri?
Naam, waziri, kama ulivyosema, balozi wa Kenya amezungumza leo hii, lakini ukisikiliza ile hotuba yake na waandishi wa habari unaweza kupata picha kwamba ilikuwa ni kama vile kujaribu kutuliza hali jinsi ambavyo inavyokwenda, kwa sababu kama ulivyosema ni kwamba mipakani sasa, mpaka wa Tanzania na Kenya, hasa kwa mfano upande wa Kilimanjaro, mkuu wa mkoa alitoa utaratibu kwamba magari yanayotoka Kenya basi yahamishie mizigo yao Tanzania na Watanzania wahamishie Kenya, lakini Tanga pia wakatoa amri kama hiyo hiyo. Tukumbuke tu pia kwamba Rais Magufuli msimamo wake ni kwamba Tanzania haiwezi kufunga mipaka yake na nchi za jirani, kwa sababu anaamini Tanzania inasaidia nchi hizi kupata mahitaji yake. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo zilikuwa zimechukuliwa na wakuu wa mikoa. Sasa katika mwenendo huu wa hatua sasa za wakuu wa mikoa kuchukua, kwa sababu Tanzania na Kenya ina mpaka mkubwa sana, inaonekana ndio balozi sasa akajitokeza kama vile kuweka hali kwamba mambo kama vile kutuliza hali ambayo inakwenda, kwa sababu inaonekana kama vile joto lilikuwa limeanza kupanda. Kwa hivyo hakusema mengi sana kuhusiana na kufungua kwa mipaka na vitu kama hivyo. Alichogusia tu ni kwamba ni ndugu Tanzania na Kenya na vitu kama hivyo, lakini akasema mawaziri wa mambo ya nje wa Tanzania pamoja na Kenya basi watakutana kwa ajili ya kuzungumza na kuweka mambo sawa, kuona jinsi gani ambavyo tatizo hili litatatuliwa, kwa sababu kwa kweli hata madereva wengi ambao nimekuwa nikizungumza nao wamekuwa wakisema, wakizungumzia adha ambazo wanakutana nazo hapo, kwa maana ya kupimwa, kuweka karantini, wengine wamebeba vyakula au mizigo ambayo inaharibika. Kwa hivyo ni kitu ambacho mawaziri wa mambo ya nje kutoka Tanzania na Kenya itabidi wazungumze, lakini leo ilikuwa kama vile kutuliza tu hali ya hewa unaweza kusema kati ya hizi nchi mbili.
Na kama unavyotizama sasa hivi umezungumza, kwa sababu adha hiyo inajitokeza upande wa Kenya na Tanzania. Unadhani kwa baada ya hatua za kidiplomasia hali itaimarika kati ya hizi nchi mbili kurudi kama ilivyokuwa awali?
Inawezekana, lakini hatujui litatatuliwa kwa namna gani, kwa sababu marais wote wamesema kwamba hata kama hasa Rais Magufuli kwa kweli Jumapili alisema kwamba hata kama nchi hizi za Afrika Mashariki zinashirikiana, lakini inapokuja katika kutatua tatizo hili kila nchi inafanya namna ambavyo inaona yenyewe kwamba ni nzuri zaidi kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hivyo inabidi tuone mazungumzo haya ya mawaziri wa mambo ya nje yatazaa matunda gani, lakini ni misimamo hii ya nchi kwamba ndiyo tatizo lipo, lakini namna ya kutatua tatizo hili ndio tunapishana. Wengine wanaona kufunga mipaka kunasaidia na wengine wanaona kwamba hapana, njia zingine za kawaida za ndani, watu kunawa mikono na vitu kama hivyo vinaweza vikazuia tatizo hili kwa kiwango ambacho kinahitajika.
Sami, kulikuwa na waandishi wa habari wa Kenya wale ambao walikuwa wamekamatwa hapo nchini Tanzania. Vipi swala hili limefikia wapi?
Naam, tunapewa taarifa kwamba kweli walikiri makosa hayo, lakini pia wakapewa na wakawa wamehukumiwa kwamba aidha kulipa fidia au kupelekwa jela. Kwa hivyo bado tunaendelea kufuatilia taarifa hizo, lakini walikutwa na makosa ya kuingia nchini pasipokuwa na kibali halali.
Naam, asante sana. Ni Sammy Awami, mwandishi wetu huyo Dar es Salaam. Wakati ikiaminiwa sana kuwa kuenea kwa ugonjwa wa coronavirus ama virusi vya korona ulianzia katika soko la wanyama huko Wuhan nchini China, watafiti na wanachunguza biashara ya wanyamapori kwa kujaribu kuangalia jinsi gani wanyama wanaweza kuwaambukiza binadamu. Kumetolewa wito wa kupiga marufuku masoko ya wanyamapori. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Wanyama hawa wamekamatwa ili kwenda kuuzwa. Hivi sasa biashara ya wanyamapori duniani inachunguzwa upya tena kwa makini sana, kutokana na uwezekano kwamba ndiyo chanzo cha kuenea kwa ugonjwa huu wa coronavirus, kwa sababu kabla ya ugonjwa huu kumpata binadamu wa kwanza ulikuwa umezagaa kote bila kutambulikana miongoni mwa spishi. Dalili zote za jenetiki zinaonyesha kutokana na virusi walivyo navyo popo wa porini. Sio kwamba virusi kutokana na popo hao ndio vimefika kwa binadamu moja kwa moja, lakini wanasayansi bado hawakuweza kufafanua ni aina gani hasa ya spishi waliomwambukiza binadamu COVID-19.
Kwa sasa hakuna kinachothibitisha kuweza kutusaidia kugundua mnyama gani hasa wa kwanza aliyeambukizwa. Pengine hata asipatikane. Lakini kuchanganya idadi kubwa ya aina za wanyama na wa kila aina ambao kwa kawaida hawakaribiani na kwenye mazingira yasiyo safi kiafya, lazima kutatoa nafasi kwa wadudu kuruka kutoka aina moja ya wanyama hadi nyingine.
Katika mlipuko wa ugonjwa huu uliotokea zamani, spishi zilipatikana haraka. Ngamia na mikoko ya mitende ilionekana kuwa huenda ikawa ndio chanzo cha virusi vya ugonjwa wa MERS na SARS kuwapata binadamu. Na wanasayansi wameweza kuona kwamba dalili ya maambukizi haya yanatokana na idadi kadhaa ya wanyama wakiwemo kakakuona ambao ni adimu sana na husafirishwa kwa njia ya magendo, na ni changamoto kubwa sana kwa dunia.
Kumekuwa na kampeni nyingi za kupiga marufuku biashara zote za wanyama. Kile unachofanya ni kuziadhibu zaidi baadhi ya nchi maskini kabisa duniani, na mara nyingine kila ukichukua hatua kama hizo, basi unafanya biashara yoyote ifanyike kwa njia za chini chini.
Wataalamu wa afya wanasema ili kupunguza athari ya kuenea kwa ugonjwa huu duniani, basi hatua zinazofaa zinapaswa kuchukuliwa kama vile kufuatilia biashara na kuchunguza ugonjwa. Huenda janga hili hatimaye limetuonyesha gharama hasa ya njia mbadala. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Afrika Kusini hakuna aliyeweza kununua pombe au sigara kwa kipindi cha wiki 7 zilizopita kama sehemu ya mkakati wa kujifungia ndani ili kupambana na virusi vya korona. Wataalamu wa afya wanasema hatua hizo zimesaidia kupunguza uhalifu na majeruhi, kuruhusu polisi na hospitali kuelekeza juhudi zao katika kupambana na virusi hivyo. Lakini wakosoaji wanasema mkakati huo unaishia kwenye mikono ya magenge ya uhalifu na kutikisa uchumi ulio dhaifu. Peter Musembi anaripoti zaidi.
Doria usiku katika mitaa ya Johannesburg, polisi wa Afrika Kusini wakijaribu kushinikiza sheria ambayo ni zaidi ya kujifungia ndani. Wamemkuta mwanamke akiwa kashika kitu mkononi. Je, anauza sigara? Mara anabebwa mzobe mzobe na kutiwa ndani ya gari. Mauzo ya sigara na pombe kwa sasa yamepigwa marufuku kabisa. Serikali ya Afrika Kusini inasema hatua ya kupiga marufuku inafanya kazi. Kuzuia pombe, wanapunguza uhalifu mitaani na kuruhusu vitanda hospitalini kuwa wazi kwa ajili ya wagonjwa walioambukizwa virusi vya korona. Lakini marufuku hiyo pia inachochea uhalifu wa makundi yenye nguvu. Hawa watoto wa shule sasa wanauza sigara za magendo kwa niaba ya magenge yenye ushawishi mkubwa. Watu hawa bila shaka wanaogopesha, sio?
Ndiyo, wanaogopesha sana. Wanazunguka na bunduki. Huwezi kumwamini yeyote.
Unaona vibaya kufanya uhalifu huu au unahisi hii sheria haina maana?
Naona vibaya, si sawa.
Bora ungekuwa na kazi thabiti.
Haswa.
Kwa upande wa mauzo ya kimagendo, inaonekana kila mmoja anafanya hivyo, pombe kali zikitengenezwa na kuuzwa kwenye vitongoji, na pombe iliyotengenezwa kutokana na mananasi ndio kipato pekee cha mama wa watoto watatu aliyepoteza kazi yake kutokana na sharti la kukaa ndani.
Police, if he can catch me, can put me in a jail.
Polisi wakinikamata wanaweza kunitia gerezani. Ndiyo naogopa. Unajua wanangu, nani atawashughulikia wanangu?
Na wale ambao hawavunji sheria mpya wako katika hatari ya kufunga biashara zao. Katika eneo la Winelands lenye mvuto wa kipekee huko Cape Town, mashamba ya mizabibu yanafunga na maelfu ya wafanyakazi wanapoteza ajira zao. Halafu kuna hili, lita milioni 7 za bia zinamwagwa kusafisha viwanda vilivyojaa pombe, athari nyingine ambayo haikukusudiwa katika makatazo ya virusi vya korona yaliyoleta mgawanyiko. Peter Musembi, BBC.
Naam, na kwa taarifa zingine, kando na janga la korona, ni kwamba mwanaye rais wa Rwanda Paul Kagame, Ivan Kagame, aliteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi katika bodi ya maendeleo ya Rwanda ambayo ni taasisi muhimu nchini humo. Uteuzi huo ulifanyika katika kikao cha baraza la mawaziri chini ya uwenyekiti wa Rais Kagame, ambacho pia kimetangaza kuongeza muda wa amri ya kulegeza masharti ya kutotoka nje hadi mwanzoni mwa mwezi Juni. Mwandishi wetu Yves Bucyana anatufahamisha zaidi akiwa mjini Kigali.
Ivan Kagame Chomoroni, mwanaye wa kwanza wa Rais Paul Kagame, na ni kikao cha kwanza kabisa cha baraza la mawaziri chini ya utawala wa Rais Kagame kuweza kuteua mwanaye katika nafasi ya uongozi. Bodi ya maendeleo ya Rwanda ni taasisi inayochukuliwa kama moyo wa taifa hili kiuchumi, ikiwa ndio inayosimamia usajili wa biashara zote nchini, ikiwa na maana ya makampuni kuanzia kampuni ndogo hadi kubwa, viwanda, yani kila aina ya biashara, alafu pia sekta nzima ya utalii. Bodi hiyo hapo nyuma itakumbuka kwamba ilifunga mikataba na vilabu vikubwa vya Ulaya vikiwemo Arsenal ya England na Paris Saint-Germain ya Ufaransa. Kwa wadadisi wa siasa za Rwanda, uteuzi wa Ivan Kagame Chomoroni ni kama umeanza kuibua hisia kwamba huenda rais ameanza kumtayarisha kijana huyo, hasa kwa kuzingatia kwamba kulingana na katiba ya Rwanda, Kagame sasa anahudumu muhula wa miaka 7 unaobakiza miaka 4, na muhula huu utakapomalizika na akapendelea kuendelea, bado atakuwa anaruhusiwa kujichagulisha kwa mihula mingine ya miaka 5 kila mmoja. Ivan Kagame ni kijana mwenye umri wa miaka 30. Yeye hajajulikana sana hasa katika vyombo vya habari wala kwenye mitandao ya kijamii. Kinachofahamika tu ni kwamba alisomea mambo ya kijeshi na pia kupata shahada nchini Marekani katika masuala ya kibiashara.
Ni Yves Bucyana. Na labda tu kwa mukhtasari tu, taarifa kuu usiku huu ni kwamba mfumo wa afya katika mji mkubwa zaidi nchini Brazil, Sao Paulo, unakaribia kuporomoka kutokana na kuzidiwa na idadi ya wagonjwa wa korona. Kwa mujibu wa meya ya mji huo, Brazil ni ya nne duniani kwa idadi kubwa ya maambukizi ya korona. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, uwe na usiku mwema.